Harakati za Bongo.
Laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya, naiona katika nyanja ya mafanikio zaidi, kwa sababu ukiangalia wenzetu katika maendeleo mbalimbali wana vitu vya kuunganisha. Mfano tukichukulia Marekani, au sio bana, Hollywood yenyewe kuna association ziko mule, unakuta makameramani wako na association yao ama wako na poto yao, wakuta script writers wako na kwa connect kutoka LA, California, Texas, wapi, unajua. So kwa hiki mimi naona Multichoice wamewaza kitu kikubwa zaidi na kitu ambacho kinaweza kuleta tija zaidi, hasa ukiangalia Africa is a big content, unajua iko na nchi karibia 50 na so sina uhakika 50 au nchi ngapi hapo, lakini ni big content, unajua content kubwa sana. Kwa hiyo naiona katika mafanikio makubwa sana, yeah. Si vijana wana uwezo wa kuandika script tu. I mean, watu wote ambao wako kwenye industry, au sio bana? Kuanzia actors, script writers, sijui production manager, sijui art director, sijui nani, okay? Waingie waweke profile zao pale kwenye bio, waelezee vizuri jinsi wanaweza kufanya, wasearch, kwa sababu ni kitu ambacho kinatukutanisha wasanii karibia wote wa Afrika sehemu moja. Wasearch waweze ku communicate na watu tofauti tofauti, waone tunapataje hizo connection za kubadilishana kazi ama kushirikiana. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kuleta tija tukikitumia vizuri, lakini hasa ambao na mimi nililiona na nimelipendekeza, kama alivyosema mafiso pale, lugha ya Kiswahili ikiwemo ndani itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu nao Kiswahili kinavuka mipaka na Kiswahili kinakuwa ni kinavuka border zaidi. China wanafundisha Kiswahili, Germany Kiswahili, Marekani wenyewe, Uingereza, South Africa. So unaona kabisa Kiswahili, na kuna movie kadhaa tayari zimeshatengenezwa, tamthilia kubwa kama Quantico, watu wamezungumza Kiswahili ndani, japokuwa si kile chenyewe hasa cha Mswahili ule wa Tanzania, unaona kwamba wamekichukua kutoka Kenya na nchi nyingine hivi, lakini unaona wamethubutu. Ni lugha ambayo inatazamiwa kuja kufanya vizuri zaidi. So na imani hii poto itakuja kuleta matunda mazuri hasa tukiitumia vizuri. Naichukulia mfano kama wa IMDb, yani ile International Movie Database, you know. Naichukulia hii kama iko hivyo. Unajua ni platform ambayo inatukutanisha watu wengi hasa ambao tunadeal na film industry. Uzuri bana, sasa hivi kila kijana ni mwelevu. Unajua utandawazi umekuwa mkubwa, technology imekuwa kubwa. Mtu ambaye anaweza kuaccess Instagram anaweza kuaccess hii portal. Au so issue ni kupata hiyo linki iweze kupatikana kiurahisi, ama Multichoice waweke linki ipatikane kirahisi. Lakini jinsi ya kuaccess, kama mtu anaweza kujisajili Facebook, anaweza kujisajili Instagram, sawa ni sawa kwenye hii portal. Unajaza zile database muhimu zenu, unafuata, unatengeneza profile yako hapo, unaanza kusearch watu kama kuna follow kwenye. Kwa kijana, mimi naamini watu ambao wako kwenye industry wengi ni waelewa sana, kwa sababu watu wanashinda humo kutafuta opportunity mbalimbali kwenye internet na nini. Kwa hiyo wakiipata hii fursa haitakuwa na maelezo mengi sana. Yeah, kitu kama hiko. Somewhere big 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 things ndani ya miaka miwili naona inaenda kutoa fursa nyingi sana. Yaani ni sehemu ambazo hata watu tutakimbilia huko kueleza shida zetu. Bana huko labda na filamu yangu jamani nataka kuuza Nigeria. Distributors wa Nigeria akija akisearch pale Tanzania kuna nini, akikuta hiyo kitu, unajua pale anakupick, mnafanya connection. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili naona tunaenda kuhit soko la Afrika kwa movie zetu ya.
Harakati za Bongo.